Jiografia ya wilaya yetu, vituo vya polisi vipo na viko strategically kwa maeneo hayo, ndio maana unaona viko kwenye kitarafa tarafa. Na ukitizama zile kata ambazo zenye changamoto wanatumia vituo vya polisi vilivyopo, na kwenye maeneo ambapo kuna changamoto kubwa sana tumeendelea kuwashawishi wananchi wajenge hivyo vituo vya polisi, na watakapofika kwenye boma sasa sisi serikali tunamalizia. Ndivyo ambavyo tunahamasisha. Kwa hiyo inawezekana kama serikali kila saa inaamka asubuhi inasema inajenga vituo vya polisi, hapana. Kule kwenye uhitaji wananchi wenyewe wanafanya juhudi, wanachangishana fedha, alafu vituo hivyo vinaweza kujengwa, wanajenga wenyewe kwa nguvu zao, na baadaye serikali inamalizia. Lakini kama kunatokea tatizo kubwa, tumeshaendelea kuhamasisha na kuelimisha jamii kwamba watoe taarifa kuanzia kwenye ngazi ile ya jamii, kwa maana ya viongozi wetu waliopo kwenye ngazi ya vijiji, vitongoji, kwenye kata, na baadaye zinaenda kuripotiwa kwenye vituo vyetu vya polisi. Na tumeendelea kusisitiza hilo lifanyike, na hata kwenye viongozi wetu wa dini tumeendelea kuwaambia waendelee kuelimisha wananchi. Wale wote ambao wanapata vitendo vya kikatili viwe reported, waweze kutoa taarifa, na sisi serikali tuweze kutoa ufumbuzi au tuweze kutatua tatizo hilo na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Na tumekuwa tukipata matukio hayo yamekuwa reported kwetu na mengine yamekuwa reported kwangu moja kwa moja. Kwa hiyo tumeendelea kuchukua hatua na tumeona mafanikio makubwa sana, kwa maana ya jamii inashirikishwa moja kwa moja, wanawasiliana moja kwa moja na viongozi, na sisi tunaenda kuchukua hatua mara moja. Na hata mengine yamekuwa yakifika kwangu kupitia kwa SMS au kwa kunipigia simu kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo tumekuwa tukipata taarifa hizo na tumechukua hatua moja kwa moja kushirikiana na vyombo vyetu vya usalama vya wilaya. Mimi niseme imepungua kiukweli. Toka nimefika hapa ilikuwa ni kila siku nasikia matukio hapa hapa, matukio hapa, matukio hapa, matukio hapa. Na jamii sasa naona inaanza kuelewa, kwa sababu tunafanya mikutano ya wananchi kuelezea madhara ya kuua mtu, madhara ya kuchukua hatua. Kama jambo haliendi vizuri, tumia vyombo vyetu, toa taarifa kwa mwenyekiti wako wa kijiji, kwa mwenyekiti wa kitongoji, kwa mwenyekiti wa mtaa, kwenye kata. Lakini hata sisi ofisi zetu zinapokea migogoro, kushughulika nayo na kadhalika. Kwa hiyo hatua za kutatua migogoro zinapunguza pia matukio ya kiukatili. Lakini pia tumeendelea kuwasihi wananchi, matukio haya yakitokea hata kwa jirani yako, toa taarifa. Usijiseme mimi fulani, wewe tuma hata ujumbe fulani, nyumba fulani kuna 1 2 3. Imekuwa reported na tumekuwa tunachukua hatua. Hata juzi juzi hapa kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anataka kufanya kitendo cha ukatili kwa mke wake. Tumepata taarifa mapema, tumechukua jeshi la polisi limewachukua watu hao, basi wanaendelea na utaratibu zingine. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi wananchi, hata kama ni jirani yako, ni ndugu yako, toa taarifa, hata usipojitaja jina, toa taarifa. Sisi tutatumia utaratibu wa kwenda kumchukua huyo mtu ambaye anafanya kitendo hicho. Lakini pia tuendelee kuisihi jamii, tafadhali waendelee kuhakikisha kwamba kila mwanadamu ana haki ya kuishi. Mwenye uwezo wa kumchukua mwanadamu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo waache hayo matukio, na kiukweli sisi tunaona trendi imepungua, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo tunafikiri bado tunaendelea, tuna uhitaji mkubwa wa kushirikiana na wadau kuendelea kutoa elimu kwenye makundi mbalimbali, kwenye kata zetu zote, tarafa zetu zote na wilaya kwa ujumla, ili sasa haya matukio yaishe kabisa katika maeneo yetu, na watu waendelee kutambua kwamba kila mwanadamu ameletwa na Mwenyezi Mungu, na waendelee ku observe hilo na kuhakikisha kwamba wanaendelea pia kuizungumza kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia hata kupitia kwenye mashule yetu tumekuwa na clubs mbalimbali. Kwa hiyo nao wanafunzi tunaendelea kuwafundisha waendelee kukaa kwenye maadili mazuri, lakini pia na watoto ambao wanapata matukio hayo basi wanatoa taarifa kwa wazazi, na ndio maana tumewaambia hata walimu wao wanatenga basi walau mara moja kwa mwezi wanakaa na watoto wanaelezea changamoto walizonazo, kwa sababu unaweza kukuta labda mwanafunzi unashangaa na feli tu, haujui kumbe shida ipo nyumbani. Nyumbani kuna shida. Kwa hiyo wakitueleza sisi tunachukua hatua. Hata kuna maeneo mengine tumekuwa tunaona watoto ambao wanapata wakiwa shuleni, unaona kabisa huyu mtoto ana tatizo, tunaambia kaa naye mwalimu, kaa naye wewe ofisini, muulize, mhoji, atafunguka mtoto.
Kwa hiyo tumeona hayo, hata mimi mwenyewe nimeshashuhudia hayo. Kuna mtoto tulimsaidia, alikuwa na changamoto na mzazi wake, akasema mimi sitaki kukaa na mama, nataka nikae kwa baba kwa sababu ya mazingira ambayo yako nyumbani. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu pia na mashuleni, kwa sababu watoto nao wakikua kwenye mlolongo kwamba jambo hili sio zuri, hata nyumbani akiliona ana uwezo wa kutoa taarifa hata kwa mwalimu, basi sisi tunaweza kuchukua hatua. Kwa hiyo kila pahala tuna kila sababu ya kutoa elimu kila pahala, ili watu waelewe kwamba matendo ya ukatili wa kijinsia sio mazuri, yanaweza kusababisha vifo, yanaweza kusababisha majeraha, yanaweza kusababisha msongo wa mawazo, lakini pia na mtoto anaweza kuathirika kisaikolojia, akashindwa kufanya masomo yake. Kwa hiyo hayo yote tumekuwa tukiyafanya. Kwanza kabisa mimi ningependa wananchi waelewe jeshi la sungusungu lipo kwa mujibu wa sheria na limekuwa likisaidiana na vyombo vyetu kwa ajili ya shughuli mbalimbali na limekuwa pia likifanya vizuri. Kwenye maeneo ambayo hawafanyi vizuri, sisi kama wilaya tumekwisha anza kufanya. Tumeanza kutoa elimu sasa hizi tarafa kwa tarafa, na tayari toka mwaka jana tumeshafanya kwenye tarafa yetu ya Samuye. Kwa hiyo tukitoka tarafa ya Samuye tutakwenda Itwangi, kutoka Itwangi tutakwenda tarafa ya Nindo, alafu tuje kwenye kwa maana ya manispaa ya Shinyanga sasa. Kwa hiyo jeshi la polisi, jeshi la sungusungu lipo kwenye maeneo mbalimbali, na kupitia vikao vyao, huwa na vikao vyao vya kiwilaya zinaitwa Sanjo. Tumekuwa tukitoa elimu na tukienda na wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kuwaelimisha. Na ni mwaka jana tu tulifanya elimu hiyo mwezi wa 12, tukutana na Sanjo yote, kwa maana ni viongozi wote wa sungusungu kwa wilaya, kwa maana ya halmashauri ya Shinyanga, Sanjo yote ya wilaya. Kwa hiyo tarafa zote zilishiriki na tulipeleka pale mtaalamu kwa ajili ya kuwapa elimu jeshi la polisi, mahakama na kadhalika. Wote hao tumekuwa tukiwahusisha kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo sasa hivi mwenendo ambao tunaendelea nao ni jeshi la polisi kuendelea kutoa elimu kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, kuwaelimisha nini cha kufanya na nini wasifanye. Kwa hiyo maeneo yote ambayo wanakiuka utaratibu au maelekezo tuliyoyatoa, tunapewa taarifa na tunaenda kushughulika haraka. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza ni watu ambao wako organized, wana uwezo wa kuelewa, na tukiwaita tunawaelimisha. Kwa hiyo elimu lazima iwe endelevu. Lazima iwe endelevu. Kuna watu wengine wanaweza kukuta mtu akafanya tu kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Kwa hiyo yale sisi hatutaki kuentertain, tunataka waenende kulingana na maelekezo ambayo sisi serikali tunayatoa. Kwa hiyo maeneo ambayo tumepokea malalamiko tunafika mara moja kwenda kuchukua hatua, na maeneo ambayo tunakuta kweli kuna tatizo tunachukua hatua za kisheria. Kwa hiyo wanasaidiana sana na jeshi letu la polisi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, lakini sisi tunasema kama wilaya tutaendelea kutoa elimu kwao, kuwafikia kata kwa kata, ili waenende katika mienendo ya mujibu wa sheria za nchi, lakini pia na miongozo mbalimbali kwa maana ya ulinzi na kuhakikisha kwamba wananchi hawapati matukio ya kikatili au kupigwa, kufanywa nini, kwa maana wamekuwa harassed na sungusungu. Kwa hiyo yote hayo sisi hatutaki kusikia kwenye wilaya yetu na tunayakemea, na mimi kama mkuu wa wilaya lazima niendelee kukemea hilo lisifanyike kwenye wilaya yetu. Lakini tukisema turuhusu tu kwamba sungusungu ikae pembeni, kiukweli matukio ya uhalifu lazima yaongezeke. Kwa hiyo na sisi kazi yetu ni kudhibiti uhalifu tukishirikiana nao. Kwa hiyo hatuwezi kuwaweka pembeni. Kikubwa tutaendelea kuwapa elimu.